Hebu ona wakati wa utawala wa Harun Rashid. Harun Rashid alimwacha mke wake mmoja alikuwa anampenda sana Harun Rashid, lakini siku hiyo alimwacha, lakini alimwambia hivi: ukilala katika ufalme wangu huu, ukipambaukiwa kesho katika ufalme wangu huu, basi wewe si mke wangu tena. Na Harun Rashid ufalme wake ulikuwa ni mkubwa. Spain kule ufalme wake umefika, huko mkabala ya Asia ufalme wake umejaa, Iraq, Kufa, Himsa, zote hizi zilikuwa ni miji yake. Harun Rashid alikuwa na utawala mkubwa sana. Wewe mtu anazungumza na wingu lenye kupita tu, wingu la mvua, imtiri huna au imtiri aina ma shit ta'lamina kulla ma na'at ala wajhi al-ardi sawfa yakunu ala wajhi ala batni kaf. Wewe mvua nyesha hapa au kanyeshe popote kule unapotaka kwenda kunyesha, lakini matunda yatakayotokamana na mvua wewe, basi yatakuja hapa juu ya tumbo la kiganja changu. Mtu anazungumza na wingu linalotembea la mvua. Unajua ufalme wake ulikuwa ni mkubwa. Basi kamwambia mkewe, wallahi ukipamba ukiwa hapa kesho asubuhi, wewe si mke wangu tena. Talaqatul muallaqa, kamtundika mkewe. Mwanamke atoke wapi? Basi kutokamana na kauli yake ile, mwanamke akasema basi nimeshajitolea sadaka na shachika. Akajirudi sasa, afanyeje? Harun Rashid kashajirudi, anamtamani mke wake, sasa afanye vipi? Ikawa anazunguka pale kwa watu, kila mwanachuoni anayemfuata anamwambia huyo bwana kashachika tayari, kwa sababu ufalme wako ni mkubwa, hawezi kukaa mahala sehemu nyingine huyo, isipokuwa atakaa tu katika ufalme wako. Harun Rashid kichwa kinamuuma. Akasema mtu mmoja ambaye alikuwa yupo kimya sana, wewe unatoa fatwa gani? Alikuwa akiitwa Shuraihul Qadhi. Huyu bwana Shuraihu, una hukumu gani ya hili jambo? Anasema mimi nina wazo moja. Mnaonaje huyu binti akaenda akalala katika msikiti? Kwa sababu katika msikiti ni ufalme wa Allah peke yake, huku nje hakuna ufalme wako ya Harun Rashid. Kwa sababu sote tukienda msikitini tunakwenda subhana rabbiyal a'la, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ule ni ufalme wa Allah tu, hamna ufalme wa mtu mwingine pale. Wewe Harun Rashid pia unapanga safu tukienda katika msikiti. Unaonaje sasa akalala msikitini mkeo? Alichukuliwa yule mke akalazwa msikitini, asubuhi ameamka bado ni mke wa Harun Rashid. Ona wanachuoni walipokuwa wakipewa heshima, Harun Rashid alimzawadia vitu vingi sana Shuraihul Qadhi, vitu vingi sana kampa kwa sababu ya fatwa yake aliyokuwa kaitoa. Kwa hiyo wanachuoni walikuwa wakipewa heshima tokea zama hizo. Leo tu zinapotea potea zile heshima kwa sababu kuna dosari dosari nyingine zinaingizwa.